Even next week, they will use the uniforms and guns that they looted from police stations to maim and kill Kenyans so that the police may be blamed. The Inspector General of Police must take decisive action against all these people, whether they are politicians or not, whether they are ordinary Kenyans or not. A criminal is a criminal. Si ni kweli jameni? Mimi sitaki kusema zaidi ya hayo. Hiyo ingine ya Kiingereza nimesema sababu ya huyu mtu ya TV ananiambia niongee Kiingereza. Ati aona kama ni kweli nilisomea Alliance. Si nimenena Kiingereza? Sasa niongee Kikuyu kidogo. Muriega. Wacha nikomeshe hapo, nitoe pesa ama sasa nimewapea maneno niende. Nitoe ya huyu Bwire. Apange wamama wa Taita Taveta ili wajiinue pale bottom bottom, si ndio? Ili ikifika 2027 watu wetu tusije tukaeneza siasa za chuki. Wale wengine njama yao ni kueneza siasa za chuki, uchochezi, siasa za ukabila, wakiongozwa na yule mkabila mnajua. Si mmeona? Mimi wanataveta nawaomba tuishi pamoja kama Wakenya. Mtu asije, nimesikia mwingine anakuja anambia nyenye ati hi cousin. Sasa ukienda ati uenda kwa Wakamba waambie nyenye si. Ukienda kwa wengine nyinyi ni masheme, hai shemeji. Hiyo ni siasa ya ubaguzi. That is a politics of balkanization. We live in Kenya as brothers and sisters of one nation. Tunaishi Kenya sio kama mabinamu, sio kama mashemeji. Tunaishi Kenya moja kama taifa moja, ndugu na dada wa nchi moja. Kweli si kweli? So sinichange ya mandugu zangu na madada zangu wa hapa. Tano, nusu milioni. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hii kazi ya empowerment, Kenya yetu sisi wote, Kenya ya usawa, Kenya ya upendo, Kenya ya amani. Asante.
Semanga nikimalizia anamalizia mara tano, lakini anatupatia point, amalizie tu. Sasa nataka mumechoka, tumalize sasa. Mumechoka. Hebu ngoja we DJ, hebu nipatie mziki nione kama watu wamechoka hapa kidogo. Imebaki mgeni tu mmoja, hebu nione, mpatie mziki wewe.
Wanaamini kuwa kila kitu shetani alichukua ataregesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hivi, hivi. Hivi.
Nione kwa ishara mikono na kelele za shangwe na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoimba wimbo huu ili tukaweze kubarikiwa. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Nyota yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Amani yako waliochukua hawana budi ila kuiregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Roho ameshuka, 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 sasa anaregesha. Arerere, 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 regesha, arerere, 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 regesha, arerere, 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 regesha, mama.
Asante, asante. We, yaani nilidhani mmechoka. Hamjachoka. Nilidhani pesa imetosha. Haijatosha. Sasa kama pesa haijatosha, Nataka niite kijana wa hapa Pwani. Nataka niite kiongozi wa hapa Pwani. Kiongozi ambaye amekuwa gavana term mbili. Alafu sasa ni waziri kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wapi makofi ya Salim Mvurya?
Taveta hoye! Taveta hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo tena. Kwanza mimi natapeli. Kwa hivyo sisi safari hii kutoka hii Kenya ipate uhuru, leo wakati huu wa Mheshimiwa Ruto ndio mtu wa Taveta, mtu wa Taita na pwani nzima kwa ujumla, tumeketi katika meza ya maamuzi. Na ndio maana umeona hapa Joho ni waziri wa mambo ya madini, mimi ni waziri wa mambo ya vijana na michezo. Kwa hivyo kuna wengi ambao tuko ndani ya serikali. Hapa Taita na Pwani kuna makatibu, kuna wakurugenzi na wengine wengi ambao wako ndani ya serikali. Kwa hivyo leo, mbali na kuinua mambo ya kina mama na pamoja na vijana, tumekuja hapa kwa kauli moja. Kwanza tuwaeleze Wakenya, sisi viongozi wa Pwani safari hii tunaongea sauti moja na tuko kitu kimoja na wananchi wetu. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ukiona wengine wanalalamika, wengine wanapinga, ni kwa sababu kitumbua imeingia mchanga. Ni kweli si kweli? Hebu sema kitumbua imeingia mchanga. Na hiyo kitumbua kwa sababu yeye ndiyo imeingia mchanga. Si sisi tunaona maendeleo yetu. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Lakini huyu kijana Bwire pia amenizidia. Si nyinyi mmeniona hapa mara nyingi. Hata siku ingine nimekuja kwa mechi hapa. Juzi nikatuma watu waje waangalie kiwanja. Na Mheshimiwa Rais amekubali kwamba hapa Sisal tutengeneze ile Talent Academy. Tutengeneze tusitengeneze? Iendelee isiendelee? Na hii Taita Taveta pia tutajenga ile stadium ambayo ina mashabiki zaidi ya 10,000, ambayo hayo ni mambo ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameagiza. Sasa ni kama nimesema hivyo, si huyu Bwire kidogo anipe nafasi? Asinipe nafasi? Aendelee kunisukumia mambo ya michezo? Bwire aendelee asiendelee? Bwire aendelee asiendelee? Unajua Bwire ameona mambo mapema. Yeye alichaguliwa na tikiti ya Wiper, lakini alipofika bunge akajua nyinyi wananchi wake lazima mpate maendeleo. Anafanya kazi na kila mtu ambaye ni wa chama ile ingine, ambaye ni wa mrengo tofauti, yeye anatafutia wananchi wake. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, rais wetu pamoja na Prime Minister Raila Odinga wamelete Wakenya pamoja. Saa hii simama Taveta hoye! Sasa hata mimi pia nitahakikisha tumejenga uwezo yenu. Sawa sawa, si namna hiyo? Tuendelee tusiendelee? Na mkipata hii uwezo ambayo tunapeana leo, muhakikishe mnatengeneza kampuni ili mfanye biashara ambayo ina msingi mzuri, kwa sababu rais wetu ameshikilia vijana na kina mama, na ndio maana kuna miradi mingi inawalenga vijana katika hili taifa la Kenya. Serikali ya Kenya na Benki ya Dunia tuna ushirikiano wa mradi wa vijana wa bilioni 20. Hapa Taita Taveta tutahitaji zaidi ya vijana 4,000 Ambao tutafanya kazi na wao na tutawapatia ule mgao wa kufanya biashara, kila mmoja 50,000. Kwa hivyo haya ni mambo yote ambayo rais wetu ameweza kuyaleta. Aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Na Ruto akiendelea, Bwire aendelee, Haika aendelee, Mvurya aendelee. Mungu awabariki. Pia na mimi nitawaongezea shilingi milioni 1. Asante sana. Asante.
Haya. Ngoja ngoja. Wapi makofi ya milioni 1 tafadhali? Unajua maneno tutayakula na pesa tutatoa. Maneno tutayakula na pesa tutafanya nini? Tuendelee ama tuendelee? Dakika karibu 5 peke yake ama chini ya dakika 5. Naibu wa Rais Mheshimiwa Profesa Abraham Kithure Kindiki atakuwa amefika hapa. Wapi mako? Na akifika wewe, ile ngoma ile ya kushuka ile sijui nane na kupanda sijui nini, na nyinyi wote mtasimama, na ishara tu ni hii. Na ishara ni nini? Si ndio? Sasa kabla hajafika, nataka sasa tukaribishwe na mama wa kaunti hii. DJ, wapi ngoma ya mama wa kaunti kwanza? Hebu DJ nipatie ngoma. DJ nipe. DJ, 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 DJ. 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 DJ amelala. DJ bana wewe bana wewe. Wamama hapa wako tayari bana. Wamama wanataka kusikiza viongozi wote. Waweke gani?
Wangapi wanaamini kuwa kila
Wa kesho. Waweke gani? Waweke wa kesho. Ati nibebe wa kesho mimi. Oh, wimbo wa kesho. Haya ndio hiyo. Haya, haya.
Hoka.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Haika? Ngoja hivi, hivi, hivi.
Kazi Ngoma Orchestra.
Hivi. Sasa wewe. Ndio hiyo.
Ngoma Orchestra.
Hivi, hivi.
Wanjani. Asero na selie na mare mare na masanga mengi. Wasichana warembo watoka kwetu kule Davida.
Hey!
Asero na selie na mare mare na masanga mengi.
Twende, twende.
Wasichana warembo watoka kwetu kule Davida.
Twende. Mikono juu, mikono juu kabisa, mikono juu, mikono juu.
Badada bele moko hao, amrogu wabele mwavuka.
Juu kabisa, juu, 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 juu. Juu. Ai!
Badada bele moko hao, amrogu wabele mwasinda.
Wale wako na viuno, tupatie viuno.
Eko na bahati badabida, yabaibigokia basidabida.
Wale tumewekewa chuma kama mimi, tufanye tu hivi.
Bashiruna bashokwa na basero. Kesho irichanga irichanga alila wakesho basiseke sige.
Ai! Ndio hiyo, ndio hiyo.
Mwendo wa kesho ukandike mwendo wako.
Aya, DJ, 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 DJ.
Mzee wa kesho.
Mama ni mama. Mama, mama.
Papa, papa.
Mama, mama.
Papa, papa.
Mama Haika.
Papa Osoro.
Mama Haika.
Papa Osoro.
Mama.
Papa. Taveta hai. Taveta hamjambo. Kina mama hai. Iko wapi mikono ya kina mama jamani? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana kwa upendo wenu mkubwa. Taveta tunawapenda. Taveta mmetuheshimisha. Taveta mmetuheshimisha sana. Mimi kama kiongozi wenu mmeniheshimisha. Mjumbe wetu Bwire mmemheshimisha tena sana. Tunasema asanteni sana. Jamani, mwingine anasema haikawanga. Asante. Jamani, mimi leo niko na furaha kwa sababu mimi nasikia joto lizuri tu hapa Taveta. Mnajua zamani nilikuwa na upweke. Nilikuwa natembea peke yangu hapa nikisema William Ruto, nikisema serikali serikali.
Lakini sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Leo hii tumekuja hapa tukiwa wengi kabisa.